Abake hapana, hapana, iko hivyo. Tusiwe binafsi. Tusiwe binafsi na wala isikupelekee kwamba kunyima riziki mwingine. Kwa inapohitajika mwingine kuja na mwingine anafanya hiki, tunashirikiana kwa pamoja tunafanya. Yeah.
Uliweza kuwa cameraman, uliacha alama gani? Sasa kama wewe unasema mambo ya supporting kwenye mziki na sasa umeingia kwenye mziki, ulikuwa videographer unashika kamera, umeacha alama gani nyuma kama Lukamba naye alisupport camera, I mean as videographers fulani kwenye tasnia yake?
Bro, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sipendagi kujisifia, lakini wanaonijua wananijua. Mimi ndo naongoza kwa kusapoti vijana wengi sana. Nimewapa maisha vijana wengi sana unaowajua. Lukamba ameacha alama kwenye tasnia ya videographer kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii hata ukiwa umeshika gimbal tu unaonekana tu kama Lukamba, kama Lukamba. Na watu wengi sana wamejifunza, hata ukiangalia vijana sasa hivi wanaokuja generation sasa hivi, ukiona hata clip zao nyingi sana zinafanana na Lukamba. Mi bro nimesupport wengi sana. So sababu sina maana ya kusupport kwa ajili nije nijitambe hapa, hapana, lakini ni mtu ambaye nilikuwa nikiona unastahili kuwa nafasi fulani nitakusupport. Hata kama ikiwa sio kwamba ni videographer, lakini nitakusupport, nitakupa moyo hata kwa maneno tu. Na pia nilifungua Lukamba class master, nikafunguaga, nikawa nafundisha watu kwa gharama ya kawaida kabisa, na wao mpaka leo hata huyu ambaye anafanya kazi, ambaye tunafanya naye kazi, mimi nimemfundisha mimi. So unaweza kuona kwamba Lukamba jinsi gani ameweza kutoa fursa kwa vijana wengi.
Sawa Lukamba, hapa hapo nafikiri itakuwa sio swali, swali la mwisho.
La mwisho swali.
Okay, sawa. Sawa sawa. Nataka unajua zaidi. Kwa hiyo sasa hivi nafasi yako kama msanii kutakuwa na videographer pia.
Hey, Short Boy yupo, Short Boy yuko pale, videographer wangu anaitwa Short Boy, ni mfupi, nimeamua kutoa fursa kwa watu wafupi.
Short boy, please.
Short Boy, Short Boy njoo kwanza kidogo. Toa fursa kwa vijana, nani, kijana wangu huyu.
Pale piga mclip.
Na huyu kijana nimemfundisha, alikuwa ni videographer wa Lava Lava. Na kama hata umeona kuna clip nimepost leo, yeye ndo ameishoot. Mimi ndo nimemfundisha, nimekaa mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki mpaka fanya kazi fulani, mpaka leo anajitegemea, mpaka leo tupo pamoja tunafanya kazi. Yeah, so yeah.
Mama wake ni manager. Sisi yupo kwenye industry entertainment muda mwingi, masuala ya muonekano, kila kitu yako sawa kabisa. Au kufikiria sema manager nisamee hapo, sio kama kukosea kibarua chako.
Ona kama mnaita unataka ugali.
Au kufikiria kwamba Lukamba angalau mhusika, kwa sababu inaonekana kwamba anaweza kuzihandle stress za kwenye mitandao ya kijamii. Sidhani kama manager kutana na mvua za matusi hapo anaweza kukaa sawa, anaweza kaacha kazi asubuhi.
Ah, we meneja yangu aachi kazi. Kwanza meneja yangu, kwanza meneja yuko kwenye sekta nyingi. Sekta zote tuko safi. Mzee wa vitengo nakubali, mzee wa dua. Bana sikiza. Unajua kikubwa nasemaga sometimes kufanya kazi na mwanamke wako inakuwa ina nguvu sana. Kwa sababu atapambana, kwa sababu unachomwambia bwana ndugu yangu, at the end of time ni ugali wa nyumbani. Kwa hiyo mwenyewe unajua kabisa usije ukanipigia maswala nataka sijui hela fulani, akapambana, tupambane tupate hela. Ni vizuri hata kama unapomwona Harmonize anapambana na mwanamke wake, it's fine. Fine. Vizuri sana. Sio mbaya.
Umesema kwamba video iko ndani,
Video bado hatujapandisha.
I mean audio.
Audio. Boomplay nafikiri audio itapanda saa 1 kamili. Cashnet ni platform yangu mpya ambayo soon as possible itazinduliwa. Ni platform ya kustream movie online.
So far lakini uli promote baada ya wewe kuwa na ugomvi na mwanadada yule mwingine, maana uli promote sana kwamba kipindi kile ingefunguliwa kwa karibu.
Mimi project kwanza, siku zote project ya app huwa ni project inakuaga zaidi ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Hakunaga mtu anafanyaga project ya app kwa kushtukiza tu kwa kuamka yani. Si kwamba nimemwona Mange kwamba kwanza app yenyewe ya Mange kwanza hata ifanani kabisa. Ya hovyo yani, haiwezi kufanana tena na app yangu yani. App yangu mimi ni international bro. So ime take time sana. Sema tu ndio imeingiliana ingiliana hapo katikati tu nini na nini na nini na nini, lakini app yake ni ya hovyo ya hovyo ya hovyo. Watu 10 tu wakiingia na staki.
Idea ya app ilitokea wapi?
Naweza kuuliza swali kwa shemeji?
Yeah, feel free.
Okay, Shem bana, umekuwa ukikutana na comment mbalimbali za Mange kuhusiana na wewe, maisha yako kwa ujumla.
Na mtaniua sasa.
Kwa namna moja ama nyingine, bwana mkubwa hapo hajawahi kutilia shaka juu ya hilo, labda kutetelesha ndoa yenu?
Kwa
Kwanza niwasalimie kwa sababu sijasalimia toka nimefika. Habari zenu? I hope mko poa. So nitakujibu swali lako kama ifuatavyo. Kiukweli mume wangu ni mtu ambaye ananitrust sana kwa sababu nimekuwa naye kwenye shida na raha.
Course.
So kitu chochote kile, sio Mange tu, ambacho mtu yote anaweza akakiongea mitandaoni, mume wangu hawezi trust as long as hana ukweli nao wala hakijui. And that's it.
Eti wanasema unanionga, ndo kuwa direct Rick Media, umesikia wewe?
Basi nadhani anavyosema huyu tumsaidie. Unasemekana unamuonga Lukamba, lakini pia una biashara ya mwili wako kule Dubai.
Guys, that's a little bit rude, but it's okay. Kiukweli mi na mume wangu tunaongana, na kwa sababu tumeoana, sasa hivi mimi ni Muislamu, lakini nilipotoka kwenye Kristo, Biblia inasema kwamba mkioana mnakuwa mwili mmoja, changu chake, chake changu. Mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi, so kitakachopelea chochote nyumbani ni kama naweza kukikava na kikava, kama naweza kukikava na kikava, that's it. And kwenye upande wa ulichoongea ambacho which is rude, kiukweli kila mtu anaweza akaongea vyovyote ambavyo anajisikia mtandaoni as long as anapata faida. Mfano kama Mange anapata pesa kupitia kutusema sisi vibaya, mimi na mume wangu, so siwezi kumpangia cha kuongea, but that is not true. Kwa yoyote ambaye amenifollow hapa Instagram, nikiwa nje ya nchi, anaona kile ambacho ninakifanya every day. Kama niko kazini na post, kama niko home na post kile ambacho ninafanya, na hakina ukweli. Na acha watu ambao wanaamini waendelee kuamini kama wanavyojua, lakini as long as mume wangu, mpenzi wangu, my everything anajua ukweli, I don't care.
Kwanza mwaka wa tatu sasa hivi tunatimiza mwaka wa tatu na hatuna habari.
Na kiukweli leo it's our anniversary. Tumetimiza mwaka wa 3. Give me a kiss. Yes.
Okay, tumeona Professor J vitu vyake vilivyoenda viral, familia yake iliweza kufungua mashtaka. Wewe una plan gani zozote za kufanya labda kufungua kitu chochote kuhusiana na kampuni yake?
Ya.
Me or him?
Baba.
Yes, you. Kuhusiana na Mange anavyokuattack.
Kufungua, sorry. Yes.
Anakuattack vibaya.
Yes.
Tuliona familia ya Professor J waliweza kufungua mashtaka. Je, wewe una plan yoyote kuifungulia ile ofisi chochote?
Kiukweli, I don't have that time. I don't deal with stupid people. Like, nikikujua you are stupid, I don't deal with you. So, sina mpango, wala sina plani, wala siwezi kuja kuwa na plani.
Of course.
Nina plani ya kumsupport mume wangu kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Kama sio yeye, nitajisupport mwenyewe. And thank you.
Una mpango wa kumzalia hivi karibuni?
Yes, of course. He's my husband.
Ana mimba ndugu yangu, ana mimba. Anampa short na clear, ana mimba.
Okay, sasa Lukamba, natamani kwa shemeji yetu pia. Nataka kufahamu pia mahusiano yake na mzazi mwenzako. So far tumeona pia ameshare leo posters yako ya press ya leo. Mahusiano na mke wako yakoje?
Mahusiano yako vizuri na wanawasiliana, na pia anapomtaka mtoto au mimi ninapomtaka mtoto mara nyingi sana huwa anawasiliana naye, na mtoto huwa anakuja nyumbani anakaa. Ametoka tu juzi tu hapa nyumbani na tukaenda naye kwenye birthday ya Celine Hayati pale, tukaenda naye tukala naye, na ndo mtu alikuwa anampeleka pale, akampeleka saluni, akafanya kila kitu. So tunaongea as long, yani hatuna uadui, hatuna nini kitu, we are family, yani hatuna kabisa conflict yoyote.
Okay, sasa nakurudisha kidogo, nakurudisha nyuma kidogo kwa Mange.
Kwa hiyo tunatoa maswali matatu ya mwisho.
Iliathiri kiasi gani familia yako? By the way, hatukuwahi kumuona mama yako. Tulimuona alipostiwa na Mange na kitu ambacho pia alikusurprise. Sijui nani alitumia zile picha za mama yako, alimwattack kwa namna ambayo pia kibinadamu hata kama ningekuwa ni mimi ningeumia. So far unaizungumziaje na iliathiri kiasi gani familia yako, Lukamba?
Kwa namna moja au nyingine imeniathiri sana kwa sababu nimekuwa na misunderstanding kidogo na mzee wangu. Mama yangu ni mwelewa. Mama yangu ni mwelewa sana, ni mtu ambaye alijua kabisa kwamba hiki kitu ambacho si kweli. Maana alijua kabisa mwanae yuko kwenye harakati za kutafuta maisha, lakini mzee wangu kidogo aliichukulia tofauti. Chukua tofauti sana, unanizalilisha kwa sababu mzee wangu anafanya kazi kwenye inahusiana na jamii. Yuko Save the Children. Kwa kampuni yake haitaki kabisa masuala ya propaganda ya vitu kama hivi. So kidogo ilileta matatizo sana ndo, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweka kila kitu kiko sawa, na pia nipende kuwaomba tu radhi kwamba Wanisamehe sana yeah.